Pendeza.
Asante, naenda kwenye show.
You know what I'm saying?
Yeah, it's packed.
How is it? I miss me? No?
No.
Do you like my chain?
Yes, I like your outfit.
I never record. How's it going?
Shwari, so I wanted to call you to ask you about something.
What is it?
Yesterday night, tulivyokuwa tumelala, somebody called Amanda was calling, calling. Do you know those people who are calling ambao ukikata, you're declining, they still keep calling. Her name was Amanda. So I wanted to ask you on your phone, who is Amanda?
She was calling you. Calling me?
You know what I mean?
Si, si. Ah, sidhani kama sielewa.
On your phone yesterday night, we were sleeping. Somebody named Amanda was calling your phone. Like calling, calling, calling. Hata nikidecline, she kept calling back.
Walipiga mimi?
Yes. So who is Amanda? Is it network? Hello, unanisikia? Babe.
Ebe, unasikia?
By the way, I was asking you, who is Amanda? Who is that Amanda?
Amanda yani?
The one that was calling you, you know Amanda gani?
What are you talking about? Keri sielewa.
There is somebody named Amanda kwenye simu yako and kuna hadi love emoji.
Can you hear me?
You can't hear me? Hello? Hello? Is it network? You shaked your eyes, so I know it's not network.
Can you hear me?
Fumbo amenipa pesa, asante.
Amekupa hela?
Yeah, nimepata leo.
Sawa. Ile ndio kitakuwa nazingua ni mshikaji wangu.
Umesikiliza nyimbo nilokutumia?
Basi nyimbo nimesikiza.
So who is Amanda?
Upo sasa. Amanda gani baby?
Who is
Unanisikia hapo?
When it comes to Amanda, when I ask you about her, hunisikii.
Unanipata?
Nikikuuliza kitu kingine unajibu vizuri. When I ask you about her, you don't hear, you can't hear me. When I ask you about something else, you answer. Hello? Hello?
Bana Zuchu bado anaendelea kukamata anga la Instagram kupitia kwenye peji yake mara baada ya kulalamika ama kumlalamikia mwanamume ambaye anampigia simu mume wake usiku ambaye jina linaanzia A, huku watu wengi sana wakianza kumchokoza Aaliyah na kumwambia kwamba Zuchu anasema wache kumpigia simu, na wengine wakimwambia Zuchu umeitaka ndoa, hayo ndo matunda ya ndoa. Kuna vitu vingi sana ambavyo utaendelea kukutana navyo, kwa hiyo kikubwa uwe mvumilivu my friend. Yaani huo ni mwanzo tu, umeanza kuona herufi A utaona hadi herufi Z. Hakuna picha ambayo ambayo utaacha kuiona kupitia hiyo ndoa yako, kwa sababu kuna maisha mengine ambayo mnaishi sasa hivi tofauti na yale ya kimahusiano. Sasa mara baada ya watu wengi kucomment na issue kwenda viral, huku Aaliyah akijibu bana kwa hasira kweli kweli kusema kwamba mkimwona mtu amenyamaza mnaanza kumgandaganda ama kumchokoza chokoza na vitu vingine kama hivyo. Zuchu amekuja tena kututhibitishia kwamba huyo mwanamke ambaye amekuwa akimpigia simu Diamond Platnumz wala sio Aaliyah. Yaani kama amekuja hapa kutuambia mbo msimchokoze Aaliyah, yani msimsemeseme Aaliyah jamani, kwa sababu sio Aaliyah, ni mtu mwingine kabisa, na ametaja wazi jina la huyo mwanamke ambaye herufi yake inaanzia na A katika posti ambayo ameiposti. Alikuwa ni mazungumzo yake pamoja na Diamond Platnumz, of course ni video call ambayo alikuwa amempigia mume wake Diamond Platnumz akiwa Zuchu amefura kweli kweli hasira. Unajua mtu ukiwa na hasira, yani ukiwa na mambo yako kichwani ukampigia simu mtu kwa ajili ya jambo hilo kumuuliza, kuna namna hata ile mood ya uchangamfu ama vitu yani vinakuwa vinabadilika. Ni kama unajibu lakini yani unaongea lakini yani akilini hauko sawa, yani umefura hasira. Kwa hiyo ni video ambayo inaonyesha Diamond Platnumz na Zuchu kwenye mazungumzo. Zuchu ila Diamond cha kushangaza amekuwa kisita sita bana kujibu ama kumjibu Zuchu maswali ambayo anamuuliza kuhusu Amanda. Mengine anakuwa anayajibu vizuri, lakini pale inapokuja who is Amanda, Diamond anaganda kuthibitisha kwamba mtandao unasumbua. Najua ukiwa unaongea vile video call mtandao unaweza ukazingua kwa ukajikuta umeganda hivi bila kuongea chochote, baadaye Diamond anakuambia sikuelewi, unaona. Kwa hiyo katika haya mazungumzo Zuchu anajaribu kumwambia, anajaribu kumuuliza Diamond Platnumz kwamba anamwambia kwamba yesterday night tulivyokuwa tumelala kuna mtu alikuwa anapiga simu yako anaitwa Amanda. Yani hata kama ukikata bado anapiga. Yani mimi nakata yeye anapiga. Unaona Diamond Platnumz anaulizwa afa anamwambia, Diamond anamwambia Zuchu sikuelewi, unaona. Diamond Platnumz anamwambia Zuchu kwamba sijaelewa Amanda, yani Amanda, yani Amanda huu, yani unaelewa. Yani yule mtu ambaye amebananishwa alafu hana majibu, unaona. Kwa hiyo Zuchu amekuwa akimuuliza hayo maswali, unaona. Diamond anamuuliza kwa hasira ni Amanda gani, unaona. Zuchu anaendelea kumwambia kwamba usiku tukiwa tumelala kuna mtu ulikuwa ukimpigia simu na jina lake ni Amanda, tena pale Amanda mwishoni umemalizia na emoji ya kopa. Who is Amanda? Unaona. Diamond Platnumz ajibu, lakini akimwambia vitu vingine Zuchu akimwambia kwamba sijui Fundo amenipatia hela, sijui akimwambia hivi na vile, yani mazungumzo tofauti na Amanda anayajibu, yani hapo anasikia. Lakini tofauti na hapo inapokuja swala la Amanda anamwambia hamuelewi, hamsikii, mtandao unasumbua. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekiposti na watu wengi kuona kwamba jamani, hivi haya mambo ni kweli kabisa ndio yamefikia huko ama ni vipi? Lakini mwisho wa siku tukamuona bana Zuchu akikata ile simu. Yes, yani bibi Zuchu akakata ile simu na wakaishia hapo. Ni Zuchu ameposti kupitia kwenye page yake ya Instagram, unaelewa? Yaani kupitia kwenye Instagram page yake Zuchu ameposti iko kitu. Na unajua Zuchu amepunguza baadhi ya vitu, yani amepunguza baadhi ya posti kupitia kwenye page yake. Kwa hiyo zipo posti hiyo tu pamoja na nyingine. Kwa hiyo ana ni mazungumzo yake. Akaeka na emoji fulani hivi ya kudharau. Sasa watu wakawa wanajiuliza, hii ni kiki ya wimbo mpya ama ni nini? Kwa sababu pia ukijaribu kutazama vizuri kitu ambacho amekishare, unaona, yes, yani ni kama ni kiashirio fulani hivi, yani kama kuna wimbo ambao unakuja uko na unaitwa Amanda. Kama umesoma vizuri, yani kama unaweza ukawaza hivyo kwa sababu kitu ambacho kupitia hiyo posti, yani kuna maandishi fulani hivi ambayo vile vile yanasomeka. Yani kupitia maandishi ya hiyo posti Zuchu ameandika Amanda Midnight. Yani ni lugha ambayo inatumika kama kuna wimbo ambao una release muda mchache ujao na vitu vingine kama hivyo. Kwa ameandika tu Amanda Midnight. Unaona? Yani ni kama kuna kazi mpya ambayo inaenda itaweza kutoka. Kwa hiyo pengine ni kuna wimbo ambao unatarajiwa kutoka unaitwa Amanda. Kwa hiyo ndio promotion yake, ama ni kweli kuna uhalisia hatujui mpaka sasa hivi. Lakini wale ambao walikuwa wanajiuliza kwamba na atakuwa hali ya huyu anamsumbua Diamond bado anamng'ang'ania na vitu vingine kama hivyo, Zuchu amesema sio Aaliyah, ni Amanda. Sasa watu wengi sana wamecomment kwenye hii video, unajua. Na wengi sana wamefurahishwa na namna ambavyo Diamond Platnumz anajidai kuact kama mtandao unasumbua kwamba hamsikii. Kila anapouliza huyu Amanda ni kama hasikii fulani hivi. Kama Divoice alicomment akasema dakika za jioni mzee kaganda, Zuchu kamgandua. Lakini mwingine alicomment hapa Zailisa akaandika wote ganda we gandua. Lakini mwingine hapa MC Garabia akaandika oya ganda, unaona. Mwingine alicomment akasema it's not network, it's Simba work, yani huyu ni Enos. Alicomment hapa anasema kwamba yani hiyo sio nanilia, yani sio network, yani hiyo ni kazi za Simba, yani Simba ndo ana act hivyo, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema Amanda leo kinawaka, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema mwenyekiti Diamond kashatoa maelekezo ni kuganda tu, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema Amanda itakuwa bonge moja la ngoma, ila Diamond kama anafanya challenge ya ganda, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema hiyo ndio ganda ganduka sasa. Mwingine alicomment akasema Zuchu utaniua, sitaki. Unajua hii post ukijaribu kuitazama kuna namna inachekesha kweli kweli. Zuchu kafura hasira, yani unamuona kabisa amevaa uhalisia wa kukasirika, alafu anamuuliza Diamond na amejua kucheza naye. Yaani akiona kwamba anajifanya muelewe anambadilishia swali. Akimuita baby Diamond hapo hapo anaitika, wakati awali mtandao ulikuwa unasumbua hasikii, lakini akiitwa baby anasikia na anajibu. Lakini mwingine alicomment akasema kwa hiyo network imekata baada ya kutajwa Amanda tu, au sio? Lakini mwingine alicomment akasema yaani kamchomekea swala la nyimbo, akasema ndio, akajua kamaliza, kumbe alikuwa mtego, who is Amanda, ila wanawake da. Sababu kuna muda Zuchu alimuuliza pia yani kwamba nimekutumia wimbo umeuona? Diamond akamwambia ndo nimeuona. Akampiga hapo hapo swali, then who is Amanda? Diamond akawa anasema tena sikuelewi, mtandao unasumbua, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema Diamond mpaka atulie itakuwa ni mwisho wa dunia. Mwingine amecomment akasema mtandao unasumbua, huku mwingine akiwa ameandika naona mwisho kaganda kabisa.
Bana kikaone huyo awekwe VIP kabisa. Mwingine alicomment akasema challenge ya leo tunaganda. Mwingine amecomment akasema nyimbo inaitwa Amanda. Mwingine alicomment akasema Zuchu ndivyo alivyo hawa, mie wangu niliwaambia nipe taraka yangu, akaanza kuniambia usiongee kwa sauti mke wangu, kuna watu wanaona humu ndani, wewe huwaoni, wanataka kutuua. Nikalala haraka kusikia hivyo. Kesho yake karudi vizuri tu katoka kazini, kumugusia tena taraka, akasema wale watu wamerudi tena. Nikakaa kimya, kumbe muongo, ila tukiongea vitu vingine sio taraka, tunaongea kwa sauti nzuri tu, unaona. Kwa hiyo bana, hiki ndicho ambacho kimetokea. By the way, wewe unafikiria ni ujio wa wimbo mpya unaitwa Amanda, ama ni kweli kabisa kuna mdada ambaye kabisa kabisa anampigia simu usiku Diamond Platnumz anaitwa Amanda, alafu Diamond katika harakati za kubananishwa huyu Amanda anajifanya kama hasikii vile, unaelewa, ni kama mtandao unakatakata nini. Hebu drop comment yako hapo kuhusiana na